Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amesema serikali imeweka mikakati ili kufanikisha kufufua viwanda katika eneo la Magharibi ili kusuluhisha changamoto ya ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Akizungumza katika eneo la Iguhu, kaunti ya Kakamega, alipozuru kiwanda cha dhahabu cha Kakamega, Kindiki alisema serikali imempa mwekezaji makataa ya miezi miwili ili kukamilisha ujenzi wa kiwanda hicho kitachogharimu zaidi ya shilingi bilioni 5.8.
This is an investment of 5.8 billion Kenya shillings equivalent. And it's a partnership between the national government of the Republic of Kenya, the county government of Kakamega, and private investment. Tunataka next year, Mungu ametujalia, tuwe tumemaliza, tuwe tumeanza ku process ama ku refine dhahabu hapa. Rais atakuja kufungua hii factory when it is in operation. Wakati inafanya kazi, vijana wameandikwa, dhahabu inasafishwa hapa. That's when the president will come and commission this factory. Na tumesema ya kwamba hapa kumekuwa na mvua imetatiza schedule ile tulikuwa nayo. Contractor ameniambia through the site manager ya kwamba ile mvua inanyesha hapa kutoka saa 6, saa 7, saa 8 imetatiza ujenzi, and we understand. Kwa hivyo kidogo, kwa sababu walianza July last year, tulikuwa tumewapea 9 months, wamechelewa kidogo, wako behind schedule, lakini tumesikizana by 31st August wao wamemaliza hii mjengo.
Kilimo cha ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kaunti ya Murang'a kinaonekana kudidimia kutokana na madai ya serikali ya kaunti hiyo kutowalipa wakulima. Hali hii imesababisha wafugaji wa ng'ombe wa maziwa kuanza kuuza mifugo.